Waislamu, leo katika maisha tunayoishi mtu anahuzunika kwa sababu mambo ni mazito. Kila unayemsikia anakuambia biashara imekuwa ngumu, maisha Kenya imekuwa ngumu, uchumi umeshuka. Lakini eleweni, kamba inapozidi kukazwa ndio imekaribia kukatika, na giza likizidi kuwa totoro ndo alfajiri imekaribia. Kwa hivyo mambo yakizidi kuwa mazito ndo wepesi uko karibu. Ndo Allah akasema inna ma'al usri yusra, hakika shida ziko pamoja na wepesi, uzito uko pamoja na wepesi, baada ya uzito ni wepesi. Wama min shiddatin illa sayati laha min ba'di shiddatiha arrakha'u, na hakuna shida isipokuwa baada yake itakuja raha baada hiyo shida. Kwa hivyo ni lazima wewe utambue hii uzito ni dalili ya kuwa wepesi unakuja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna an-nasra ma'a as-sabri wa inna al-faraja ma'a al-karbi wa inna ma'a al-usri yusra. Hakika nusra inapatikana baada ya kuwa na subra, hakika faraja inakuja baada ya dhiki, hakika baada ya uzito ni wepesi. Isbir sabra wathiqin, subiri ukiwa na yakini. Waislamu, subirini kama vile mnavyosubiri mkifunga, mko na yakini ya kuwa magharibi itafika na utafungua, pamoja na kuwa njaa imekubana, lakini wavumilia kwa sababu una yakini time itafika. Na wewe uliokuwa na uzito, uliokuwa na mitihani, subiri na ukiwa na yakini kwamba faraja lazima itafika, pamoja na kuwa usiku utakuwa mrefu, hakuna budi isipokuwa usubuhi itafika. Wa ba'da al-layl nahar, baada ya usiku ni mchana. Wa ba'da al-ju'i shab'u, na baada ya njaa ni kushiba. Wa ba'da adh-dhamai rayyun, na baada ya kiu utakunywa utosheke. Wa ba'da al-marad siha, na baada ya ugonjwa ni kupata afya mzuri. Waislamu, kitu ambacho kwamba kinapelekea muumini aendelee kuhuzunika au baadhi ya vijana kuhuzunika na kuzidi kuketi mbali na Mola wao ni kudhania madhambi yao ni mengi, ni makubwa kushinda rehema ya Mola wao. Wakabakia wakihuzunika, itakuwaje, nitafanyaje, mbona hivi, mbona vile. Usihuzunike. Yule ambaye kwamba umemkosea, kabla mwingine kukwambia mrudie umwombe msamaha, yeye mwenyewe anakuambia njoo nitakusamehe. Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dha'ifa. Allah tabaraka wa taala yutaka kukusamehe, njoo akusamehe. Bali Allah kukwambia wewe mu'min tu njoo akusamehe, hata sio kuwa Muislamu Allah amemwambia njoo nitakusamehe. Qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf, waambie wale waliokufuru wakiachana na yale ambayo kwamba hayafai, wakatubia wakarudi kwa Mola wao, Allah yughfar lahum ma qad salaf, atawasamehe yale yote yaliyopita. Hao tu Mayahudi na Manasara, Allah yuambia kwa maneno mazuri matamu laini, afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna, hivi hawatubii Allah hawa na wamwombe msamaha? Allah takubali? Bal yoyote anayemwasi Allah katika waumini pamoja na madhambi mengi atakayokuwa, Allah akwambia kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Angalieni Allah vile ni rahim, angalieni Allah vile ni halim, angalieni Allah vile ni karim. Pamoja na madhambi mengi wanaofanya, lakini bado asema mja wangu, waambie waja wangu. Kina nani hao waja wako? Asrafu ala anfusihim, wale ambao kwamba wamefanya israf kwa midhambi mingi waliokuwa nayo. La taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehema ya Allah. Musidhanie ya kuwa Allah hawezi nisamehe mimi, Allah hawezi nikubalia mimi, Allah hawezi niridhia mimi. La, ukirudi kwa Mola wako na kwa mkweli kwa maamuzi yako, Bila shaka Mola wako atakufungulia mlango wake na utaingia kwa salama na amani na utamiminiwa furaha. Rudi kwa Allah, Allah atakusamehe. Allah sema walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima. Lau pale ambapo kwamba watadhulumu nafsi zao, wamuasi Mola wao, watambue wamekosea na warudi kwa Mola wao, wamuombe msamaha, na wewe mtume waombe msamaha, watampata Allah ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma.